Unakumbuka kuhusiana na ile taarifa ambayo ilikuwa imetoka siku ya jana kuhusiana na Deogratias Tarimo, moja kati ya matajiri ambao alikuwa ametishiwa kutekwa siku za nyuma, lakini pia mwezi uliopita wakawa watu takriban kama wawili hivi wakawa wamefika kwa ajili ya kuweza kumteka, licha kwamba aliweza kusukumana nao ama kusumbuana nao na baadaye wakashindwa kuweza kumteka. Na moja kati ya video ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha namna ambavyo anapambana nao ili asiweze kutekwa. Lakini siku ya jana jeshi la polisi likawa limesema limefanikiwa kuweza kuwakamata wale waliokuwa wanataka kuweza kumteka Tarimo. Sasa hii imeenda mbali na kila mmoja akionyesha kwamba kusikitishwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, licha kwamba jeshi la polisi lilikuwa limeweza kuwataja takriban watu kama 8 hivi ambao walikuwa wamejihusisha na kuweza kuwateka, na wengine wakitokea Songea, wengine wakitokea katika mikoa mbalimbali. Hasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Peter Madeleka ambaye ni wakili wa kujitegemea, huyu ameandika haya yafuatayo. Amesema kwamba wakati ambao polisi wamefanikiwa kuwakamata waliojaribu kumteka ndugu Big Tarimo, sasa ni zamu ya waliomteka Abdul Nondo. Hongereni sana jeshi la polisi kwa kazi ya kutukuka, endeleeni kukamata watekaji wote nchini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Peter Madeleka kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema kwamba hongera sana, kila penye uhitaji upo, unaibuka kama jipu, unafanya ndio utume sasa, si wale wa mafuta ya upako. Mwingine anasema sisi wa Cuba tunasema hapa hamna kesi, ni danganya toto ya kupumbaza wabongo na kuwatoa nje ya mstari, propaganda tu. Ni nani anamiliki pingu na bunduki za smog na kila utekaji unahusisha polisi? Kamanda Madeleka, nadhani wewe ni wakili msomi au unawajua vizuri hawa watu. Mwingine anasema ikitokea tukio ambalo hawakuliharibu wao husika, wanachukii siku mbili wanakamatwa, ukiona kusuasua ni kwao. Mwingine anasema tunawahitaji na waliowateka Mbowe na Koi na ambao bado wanamshikilia Mdude pia, bila kusahau walioteka Soka na Koi nao wao pia wapatikane. Mwingine anasema watekaji wamelipwa ili waonekane ndio watekaji, nani anaona hata sura yao wakiwa na kamanda Mlilo. Mwingine anasema kwamba naambia watekaji walivaa nguo zile zile za siku ile yaliyomshusha Alikibao. Mwingine anasema bro, hongera sana, mnatupa mwanga wa hali ilivyo, namna ambavyo imezidi kuendelea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi pia amekuwa wakiendelea kucomment kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.